Baba nifanye upendavyo, moyo wangu uwe kama wewe
Yesu nifanye, Yesu nifanye, Yesu nifanye, Yesu nifanye moyo wangu, moyo wangu moyo wangu, moyo wangu
nifanye upendavyo, Baba nifanye upendavyo, moyo wangu uwe kama wewe upendavyo. Naam, haleluya, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nakwenda kugusa moja kati ya sehemu ambazo ni hatari zaidi kwa watu wanaojiita watawa na waombaji. Title yangu inakwenda kama vile swali: mbona watawa ni wengi? Mbona waombaji ni wengi? Lakini mbona hakuna kinachoendelea? Watawa ni wengi, waombaji ni wengi, lakini mbona hakuna kinachoendelea? Haya basi, mimi nikakufundishe kitu. Nitataka tujue mtu anayeitwa ama kujiita mtawa anatakiwa awe ni mtu wa namna gani, na kwa nini Mungu anawaweka baadhi ya watu kwenye kitanda cha utawa. Labda pengine kizazi hiki, mimi nilichoona ni kwamba tunafanya hizi kazi ni kama vile maigizo tena. Kitu ambacho nataka uwe aware nacho ni kwamba kitu pekee kinachoweza kumshinda shetani ni kuweka tu pumuzi ndani ya mtu. Mengine yote hayo Biblia imeshatuwahi kutuambia kwamba maana si ajabu kwa kuwa shetani naye hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa hao wanaoitwa watawa leo, je, ni wote kweli waliowekwa na Mungu? Na kama wote waliowekwa na Mungu, kwa nini matokeo yao yawe ni mabaya zaidi? Je, Mungu kweli anaweza akapenda amweke mtu kwenye kitanda cha utawa alafu huyo mtu awe na matokeo mabaya mbeleni? Nikwambie mtawa ni nani? Mtawa ni mtu ambaye ameamua kuishi maisha maadilifu na kujitenga na ulimwengu. Kitendo cha kujitenga na ulimwengu sio kana kwamba ameondoka ulimwenguni, lakini amejitenga na vitendo fulani visivyompa Mungu utukufu. Lakini pia kuna tofauti ya mtaua na mtawa. Mimi ninahisi mtaua ni bora kuliko mtawa, ama utaua ni bora kuliko utawa. Utaua ni uchaji wa Mungu. Utaua ni mtu mchaji wa Mungu, ni mtu aliyejitoa kwa ajili ya kumcha Mungu tu, wakati mtawa ni mtu aliyechagua kuishi maisha maadilifu. Kwa lugha nyingine, mtawa ni mtu aliyetengwa na dunia, aliyefichwa na mahali kwa mazungumzo fulani na Mungu. Zipo sababu tatu ambazo zaweza kumfanya mtu kutawa. Moja kubwa zaidi ambayo wengi wanawekwa nayo kitandani ni ili mtu huyo atubu. Ama ya pili ni ili mtu huyo ajibiwe mahitaji yake. Kama alikuwa na kitu kilikuwa kiendi sawa, mtu huyo amewekwa kwa kitanda ili ikiwezekana aweze kujibiwa mahitaji hayo. Na ya tatu ni ili apewe kazi maalum na Mungu, nini atakachofanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu hapa chini ya jua. Nipitie maandiko matakatifu, kitabu cha Luka 1:24-25. Anasema,
Nyingi za maisha nilisoma hadi kuwa mwanafunzi wa pili kitaifa form 6. Nikajaribu
Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeth alichukua mimba.
nikasome udaktari, lakini bado giza la kila namna lilitanda mbele yangu.
Alichukua mimba
Vuta
akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo Mungu alivyonitendea
labda kuzini na mabinti huenda,
siku zile
lakini
alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele za watu. Huyu ni Elizabeth, mama yake ya Yohana, Yohana aliyesema sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Elizabeth huyu alikuwa muda mrefu ni tasa. Alitawa kwa kupata majibu ya matatizo yake. Ndio maana alinukua hapa akasema, hivi ndivyo Bwana alivyonitendea katika siku zile ili aniondolee aibu yangu. Kama jinsi matasa wanavyosemaga. Wanasemaga ya kwamba kama hujazaa hauna heshima, ila mimi nina choice, kutokuzaa ama kuzaa, ama kuoa ama kutokuoa, hakuwezi kukaleta heshima ya mtu. Heshima ya mtu inatokana ni Mungu gani uliyembeba ndani ya maisha yako. Sasa Elizabeth akatawa. Huyu Elizabeth kutawa, alikuja kupokea majibu ya shida zake kwa uongozi wa vyumba vya maombi. Viongozi wa vyumba vya maombi, nyewe tumsiwe tu na furaha kuona mtu ametawa kwenye chumba chenu. Walio wengi wamekuwa wamesukumizwa na shetani, sababu mtawa yoyote kabisa inakuwa ni ramani ya Mungu. Sasa leo sisi tunaona kwamba ni raha kuwa na watawa kwenye vyumba vya maombi pasina kujua kusudi la wao kuwa pale ni nini. Na ngoja nikwambie, mtu akija kuombewa kwenye chumba cha maombi haina maana ya kwamba amekuwa tayari ni mhudumu. Kuna watu ambao walikuja tu washuhudie huo ukuu wa Mungu huo, waondoke waende wazungumze huko. Sio dhambi akiponywa na akijinyenyekeza vizuri na Mungu akiendelea kufanya huduma, lakini sio wote ambao wameweza kuponywa kwa vyumba vya maombi ndio walitakiwa wawe wahudumu. Najua of course kila mtu alitakiwa kwa mhudumu, lakini hawa wengine hawa wanaingia kwenye huduma wakiwa na maruerue kichwani.
watu waliokaa muda mrefu mbele zako
Ndio maana huduma za Mungu zinakuwa za kudharauliwa. Na ngoja tu nikwambie kitu kimoja.
yalibadilika majina walivyojulikana katika
Hao ambao wanajiita kwamba ni waombaji, uombaji ulitokana na nini? Kwa sababu mimi ninachojua, Biblia hii inasema kila mtu mtaua amuombe Mungu. Yaani kila mtu alifaa awe muombaji. Kila mtu alitakiwa awe ni muombaji. Sasa leo kwa ajili ya uvivu wa wachungaji wenu wa vitambi hao, hao ndio waombaji, hao ndio wahudumu. Ila mimi nakwambia kila mtu alitakiwa awe ni mhudumu, kila mtu alitakiwa awe ni muombaji. Kwani Yesu alikuwa tu na karama ya kuomba? Akina Petro waliomba Mungu, waliomba Mungu. Biblia inasema kwamba wote walikuwa wakiishi pamoja kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo kwenye mnaojiita kwamba waombaji, hakujawahi kuwa mtu muombaji. Na mnajaribu kujitenga kuweka tofauti kwa kuvaa vitambaa na mikanzu mirefu mirefu. Ila mimi nataka nikwambie, yeyote mtu mcha Mungu lazima muombe Mungu. Nikusomee Zaburi hapa. Zaburi ya 32. Anasema kwamba Zaburi 32 mstari wake wa 6. Anasema, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unaopatikana. Hakika maji makuu yatafurika hayatamfikia, yafurikapo hayatamfikia yeye. Sikiliza haya. Kila mtu mtawa, na nimeshakwambia mtaua ni mkuu kuliko mtawa. Maana mtawa ni mtu ambaye anamcha Mungu, wakati mtawa ni mtu ambaye ametengwa kwa muda fulani kwa mazungumzo na Mungu.
Na wengi wanaotawa, msijioni kwamba kiburi ni kingi. Wengi wanaotawa kabisa wanatawa kwa ajili watubu dhambi zao. Ndugu, tumeweza kuya experience mengi, tumeyaona mengi. Wengi ambao wanaingia kwenye kitanda cha utawa kabisa kabisa ni ili watubu. Kibaya chenu, mkiingia kwenye utawa ndio mnajiona kwamba nyie ndio mnamjua Mungu zaidi. Ninyi ni chenga tu, mmevurugika, bado mnataka kufundishwa mengi mengi mengi, kwa sababu wavivu wa kuomba ni nyie. Mtawa gani haombi hata saa moja kwa siku? Mtawa gani? Mtawa gani hata siku moja kwa siku? Mtawa gani? Sasa maisha maadilifu, nilikwambia mtawa ni mtu ambaye ametengwa na ulimwengu ili kuishi maisha maadilifu. Maisha maadilifu ni maisha ya kufundishwa namna gani aweze kuishi vizuri na watu pamoja na Mungu. Kinachoendelea leo kwenye dunia yetu, yeyote anayetoka kwenye utawa inakuwa ni chenga, yani yeye anatembea tu kwa kumjua Mungu. Lakini naweza kuzungumza hapa sasa, hao ndio watawa wa zamani. Ni watawa ambao walikuwa ni msaada kwa jamii, walikuwa ni msaada kwa watu waliowazunguka, walikuwa ni msaada kwa watu ambao walileta maombi. Kulikuwepo na wengine ambao waliitwa wamonaki. Nikupe kwanza tofauti wa mtawa na mwamonaki. Mtawa ni mtu ambaye aliishi kwenye mazingira yetu ya kawaida, wakati wamonaki ni watu ambao walikuwa na kuishi maporini. Wamonaki walikuwa tu wakiletewa mahitaji, wenyewe wanayaomba yale maombi yale, wanaomba hayo maombi hayo. Lakini watawa wa leo hawajitengi na dunia kwa chochote. Wanakuwa wanafanya wakitoka kwenye tu kitanda cha utawa wale wale matendo mabaya. Kuna binti fulani nilikuwa nikiongea naye mwaka 2019 mwanzoni, 2019 mwanzoni. Yule binti niliongea naye sana, alikuwa ni mtawa siku za nyuma. Leo hii ukimwona ameanza kuvaa misuruali, mi makeup. Na moja kati ya kitu ambacho mimi ninachowasifiaga watawa ni uvaaji wenu. Mnavaa vizuri, mnavaa vizuri, mnajisitiri, lakini tabia zenu zingine mitaani huko hapana. Sasa huyu binti nilimwambia, binti, utawa ni kitu cha umilele kwenye maisha yako. Ukiingia tu kwenye kitanda cha utawa, uishi maisha maadilifu ambayo hayana na kikomo. Sio nyie ambao mnajifanya watakatifu mkiwa tu kwenye vitanda vya utawa, mkitoka mnakuwa ni wale wale. Utawa wa leo sasa, utawa leo umekuwa ni maigizo. Utawa wa leo watu wanakuwa wanaomba, unasikia maombi ya watu na sisi tunaomba, ni muone mwene ombe na nonge wetu eyomba obe omtawa. Mimi najiuliza hiyo lugha wanaitumia wengi, na sisi tunamuomba Mungu tuwe na mtawa kwenye chumba chetu. Mtawa wasababisha, mtawa ni Mungu ndo anasababisha, baada ya kuona huyu anahitaji kitu fulani, anahitaji kitu fulani, wala sio nyewe muombe. Na ndio maana wengi wanaingia kwa utawa, baada hapo mtu ashajua hawa maombi yao ni kuwepo na mtawa, basi anakuwa ni mtawa. Baada ya kuwa mtawa anasema Mungu anajibia maombi, kumbe hakuna chochote ambacho Mungu alichojibia. Tuone watu ambao tutakuwa tunafikiria na kutaka kujitambua ila za shetani, kuitambua mitego ya shetani. Watu mnaingia tu kwenye kifungo eti tuombe Mungu na sisi kwenye chumba chetu kuwepo na mtawa. Mtawa analetwa na Mungu wala sio nyie. Maana kumbuka, mfano tukiwa ni kundi tumeingia kwenye maombi ya kuomba Mungu atuletee mtawa, atajitokeza yeyote ambaye atatumwa na shetani ama na akili zake, anaanguka chini. Huyo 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 asema Bwana. Na mtu mwingine anafunuliwa vya uongo eti atatoa miezi mitatu. Akitoa miezi mitatu akitoka hakuna matokeo. Ukiona mtu yeyote ambaye anaingia kwenye kitanda cha utawa na kuleta matokeo, huyo ujue ni shetani alimweka hapo ama alitawa kwa akili zake mwenyewe. Sasa utawa leo unakuwa ni watu wanahitaji.
Jaribu
Watu wanahitaji wawe na watawa, wala sio mapenzi ya Mungu.
hadi kuwa mwanafunzi wa pili
Ndio maana naomba kwa waombaji wa vyumba, iweni makini. Viongozi wa vyumba, iweni makini.
labda nikasoma Muhimbili,
Maujinga mengi yanaendelea ni kwa sababu hakuna chochote.
la kila namna
Ni kweli wachungaji hawana tena shughuli yoyote.
nilivuta
Ilitakiwa ni kazi ya mchungaji, ila wamefyata mkia, wamekimbia kwa sababu ya uvivu wao.
jaribu Kusini na mabinti huenda nitapata, lakini sasa
Sasa nikuoneshe kitu fulani hapa. Utawa wa leo. Kwa nini watawa ni wengi lakini hakuna na matokeo? Hii clip jaribu kushare. Najua wengi ambao wanatawala hapa na wanaojifanya wa kiroho sana ni hao ambao wanajiita watawa na waombaji. Lakini pia kwa nini waombaji ni wengi na kwa nini watawa ni wengi lakini hakuna matokeo yoyote? Na kibaya zaidi, wanapoingia huko, majibu yao wanaokuja nayo, Mungu ameniambia nitaombea watasa, nitaombea wagonjwa, nitaombea hivi, nitaombea hivi, nitaombea hivi, nitahubiri injili duniani pote. Na waangalia, umeshindwa tu kuhubiri injili mtandaoni hapa, utaenda duniani kote wapi? Pesa hauna. Alafu hapo mnategemea Mungu atanipeleka tu. Utakuja ufe na ukuenda popote, hata Afrika hapa hautakwenda. Fikiri Mungu, mnafikiri Mungu ni huyu ambaye mnamwaminisha nyie? Sasa shida ni kitu kimoja kwenye utawa wa leo. Kuna shida ya walimu na kuna shida ya watawa wenyewe. Shida ya walimu inatokea nini? Inatokea pale wanapokosa kuwaonesha watu uhalali wa mtu anayetawa ni mtu gani, na kwa nini mtu atawe, na anafaa awe wa maisha gani. Sababu mtu tu ameanguka zake tu ameanguka hapo. Kuna watu ambao tume experience hapa, tumeona ameanguka tu asubuhi, jioni anatangazwa ni mtawa. How do you mean? Mtu tu ameanguka jioni hapa na asubuhi tayari ni mtawa. Mtu achunguze muda wa wiki nzima, Mungu aombwe. Mungu huyu ni wewe ama ni shetani? Mtu aombewe hata siku tatu tayari amekuwa ni mtawa. Nimeshawaambia ni watu ambao utakuja tuwashinde kwa ushuhuda. Mara umetawa kweli, umetawa kweli. Iwe miezi 5, 10, 20, umetawa, umetokeza nini? Maana mimi ninachojua, kila kazi ya Mungu nyuma yake ina matokeo. Kila kazi ya Mungu kabisa nyuma yake ina matokeo. Sasa wengi walikaa kwenye vitanda vya utawa, wametokeza nini? Kama sio kiburi tu na kuchanjwa michanjo hii. Bwana sana. Sasa kwa sababu walimu na wenyewe hawafundishi kiufasaha kwamba mtawa ni mtu fulani. Lakini ni kweli wakati mwingine walimu wanaweza wakawa ni sahihi, ila kuna watawa ambao wana kiburi, yeye anafundishwa, yeye kashajiona anajua. Maana moja kati ya sifa walionayo watawa ni ile kujiona kwamba amekaa pale kitandani ndio yeye ni wa kiroho sana. My friend, unakaa hapo, njoo ufundishwe. Kumbuka
wakanenwa,
Mungu alimwambia Musa, Musa aliambia akina
nami ninakaa mbele zako.
Mungu aliambia kina Haruni ya kwamba akiwepo nabii kati yenu, huyo nitajifunia kwake, lakini kwa Musa kwake nitaonekana uso kwa uso. Wewe kuwa mtawa ama wewe kuwa wewe ambaye mnajiita kwamba waombaji, inamaanisha kwamba hiyo ina maana ya kwamba wewe una akili sana ama unamjua Mungu sana kuliko walimu wanaokufundisha. Huo ni ulimbukeni tu. Maana moja kati ya watu ambao wana kiburi ni watawa. Unamsikia yeye tu roho ni yeye, na hizi ambazo zinakuja ni Roho Mtakatifu akijazwa anajipandisha kwamba ndugu, kwanza sio roho huyo. Hizi kelele tu mnazo nitakuonesha hapa chini hapa. Nitakuonesha hapa kama mitindo yote mnayofanya hiyo ni nini. Roho Mungu huyo. Roho Mungu huyo. Hapana, mtu wa Mungu. Mtawa nishakwambia kule mwanzoni. Mtawa ni mtu aliyejitenga na ulimwengu ili aishi maisha maadilifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Awe ni kitabu cha majibu kwa watu. Watawa leo wanakuwa tu ni wachonganishi. Unasikia fulani, yaani watawa leo wanakuwa sawa na manabii ama waganga wa kienyeji. Unasikia unaenda kwa waombaji, anachokutabiria tu aliyekuloga ni mama yako, aliyekuloga ni bibi yako, aliyekuloga ni huyu, aliye. Sasa huyo ni mtawa ama ni mganga wa kienyeji? Alikuja mzee fulani siku fulani hapa. Unajua wiki huu, unajua huyu alikuwa anaongea kiwembe. Unajua huyu amelogwa hivi na hivi. Mimi namwangalia sema, ndugu, kama uliona ugonjwa, kwa nini usiondoe huo ugonjwa huo? Niliwahi kutawa miaka 5, mimi hainisumbui. Uwe na background kiasi gani ya kutawa miaka 1000. Mimi ninachojua ni kwamba tawa miaka 100 usitokeze matokeo, wewe bado ni waovyo sana. Watu wa Mungu, tusije tu tukatishiana roho. Msije mkatishiana roho, ujinga mwingi huo. Kusomea sasa kitabu hapa. Luka. Huyu ni Marko, unamsoma. Marko ngapi ngapi? Marko 9. Nikuonyeshe ambao mnaita roho kama sio mapepo tu peke yake. Roho Mtakatifu gani huyo? Aya, Luka. Ni Marko tafadhali. Marko 9:26.
Anasema akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka. Ngoja nianze 25. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akakemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo mchafu, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Sikiliza maandiko haya. Huyu ni mtu wa roho. Huyu ni mtu wa Roho Mtakatifu aliyemkemea pepo. Unajua leo moja, ngoja kwanza nisimame kwanza niwaoneshe kitu mnachofanyaga nyie. Watawa leo mnafikiri ya kwamba kutembea hivi. Watawa leo wanafikiri kwamba kutembea hivi. Maana wao wanapojazwa unasikia wanaanza kutembea hivi. Wanarejea, wanaanguka chini. Huko sio kujazwa, huko sio kujazwa. Yaani unakuta anaanza kutembea mwendo fulani, eti sijui ndo roho, anatembea na utaratibu, unafikiri eti ndo roho. Huyo sio roho ndugu. Unakuta ashatembea mwendo fulani hivi, mwendo fulani hivi, anatetemeka ndugu. Anatetemeka. Anasema tetemekeni mbele za Bwana, na anayetetemeka mbele za Bwana ni mtu muovu. Hayo mapepo tu, hayo mapepo tu hayo, eti Roho Mtakatifu. Na hizo kelele kelele mnazopiga, hizo kelele mnazopiga hizo. Someni kitabu cha Matendo ya Mitume 2 vizuri. Huyo ambaye mnaita Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu huyo. Nimeshawaambia. Huyo ambaye mnamuita Roho Mtakatifu kabisa sio Roho Mtakatifu huyo. Watawa ndio wanajawa na Roho Mtakatifu. Roho gani? Eti ameshikwa miguu. Ameshikwa miguu. Ah. Nyie watu, unajua huduma yoyote ambayo haitokani na maombi mengi, ni shetani tu anatucheza hapo. Walikuwa ni watu wa milimani wale jamaa. Walitoka jasho hivi. Sio nyewe wazembe wazembe tu umetoka hapo kufanya upumbavu mtawa tayari. Mimi najua wengi wengi wanaogopa, wanakaa na wasema sema mitaani huko. Ila mimi usiende kukurupia, yaani usioni raha ya kuitwa tu eti uliwahi kutawa ama wewe ni mtawa ama unakwenda kutawa. Ona fahari kwa vile unavyoishi kwenye njia za Mungu. Sasa wewe ni roho huyo. Na hicho ambacho mnaita tukujawa na Roho Mtakatifu. Nimezungumza mara nyingi. Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu ama ni nguvu ya Mungu inayokaa ndani ya watu. Na nguvu ni uwezo wa kusababisha. Kwa hiyo yeyote anayejawa na Roho Mtakatifu lazima afanye vitu vya akili, wala sio lazima apige pige kelele kama mapepo. Anayepiga kelele kiasili kabisa ni pepo. Ukibisha angalia manabii wanavyoambia watu, utasikia ya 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 ya. Huyo ndio, hayo ndio mapepo. Sasa nyewe nao watawa leo wanaojiita watawa na Roho Mtakatifu ni ya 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 ya. Utofauti pale ninasema Bwana, roho gani huyo? Roho gani? Roho gani? Roho gani? Mbona wote mbona tuvifanyagi hivyo? Mbona wote hatuvifanyi hivyo? Mbona tuvifanyi? Lakini mbona tuko salama? Kwani hatuna roho sisi? Sisi hatuna roho? Ah. Yaani nyinyi mnafikiri kule kule tu kuna nena kwa lugha, kule kuna nena kwa lugha, kupiga piga mikelele, kuanguka anguka kule eti ndio roho. Hayo ni mapepo hayo kama mjui tu.
Aina nyingi za maisha
Nini mfanye? Nyenyekeeni. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Msitaki kwenda sawa sawa na jinsi mnavyotaka. Fuateni ramani ya Mungu inasemaje.
jaribu,
Fuateni ramani ya Mungu inasemaje. Mungu anawataka muishije. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani.
lakini bado giza la kila namna.
Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
Nilivuta bangi sana.